Zanzibar ni miongoni mwa nchi inayokumbwa na ongezeko kubwa la uzalishaji wa taka, na inaelezwa kuwa usimamizi wa taka hizo bado ni changamoto kwa baadhi ya wanajamii ambao hawajakuwa na mwamko wa kuzitunza taka ipasavyo.
Tunafahamu kuwa miongoni mwa changamoto za kimazingira zilizopo Zanzibar ni swala la usimamizi wa taka. Na katika hili Zanzibar tunazalisha au tunatoa taka wastani wa tani 654 kwa siku, kwa maana Unguja na Pemba.
Kutokana na uzalishaji huu wa taka, jitihada mbalimbali zinaendelea kufanywa na serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi ili kuona ni kwa namna gani taka zinaweza kutumika kutengeneza malighafi pamoja na kutoa fursa za ajira kwa vijana. Kwa kuliona hilo, Jumuiya ya Waajiri Zanzibar ZANEMA wameandaa warsha ya siku moja iliyowakutanisha wadau mbalimbali wa mazingira kutoka serikali na sekta binafsi ambao wamebuni njia mbadala ya kuzifanya taka kuwa malighafi muhimu. Na hapa mkurugenzi mamlaka ya usimamizi wa mazingira kutoka ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, Sheha Mjaja Juma, anaelezea mikakati ya serikali katika usimamizi wa taka bora.
Tunafahamu kuwa pia Zanzibar tuna jaa moja tu la kitaalamu ambalo lipo katika maeneo ya Kibele, na maeneo mengine yote ya Unguja na Pemba taka zinatupwa katika maeneo ambayo yalotengwa, lakini bila kuzingatia ipasavyo masuala ya kimazingira na kijamii. Kwa hivyo mkutano huu ni muhimu, na ndio maana serikali wakati wote inahimiza lazima sasa tuanze kubadilika na kuhakikisha kuwa tunaimarisha usafi wa mazingira, lakini pia tunakuwa na usimamizi endelevu na bora wa taka. Na usimamizi endelevu na bora wa taka maanake ni ule ambao unahakikisha kuwa jamii kubadili tabia na kuona taka kuwa sio uchafu, bali taka ni bidhaa na malighafi ambayo inaweza ikatumika katika kuendeleza mambo mengine. Ukiangalia aina ya taka ambazo tunazalisha Zanzibar, asilimia 80 mpaka 70 mpaka 80 ni taka ambazo zinaoza. Serikali na imejipanga katika kuona kuwa kila mmoja anawajibika, maana yake tutakuwa na kitu kinaitwa extended producer responsibility. Kila mdau yule ambaye anazalisha taka basi awajibike kuhakikisha kuwa taka zake anazisimamia vizuri na ipasavyo. Na ile tabia ambayo tumeizoea, mtu anakunywa maji chupa anaitupa, au yuko kwenye gari anatupa tu chupa, wanatupa taka tu, basi tabia hiyo tuanze kubadilika kabla hatujabadilishwa kwa nguvu na sheria ambazo zitakuwepo. Ni mategemeo yetu kuwa mkutano huu utakuwa ni mkutano mzuri ili kuhakikisha kuwa yale yote ambayo yamepangwa kupitia dira yetu ya maendeleo ya 2050, kupitia mpango wetu wa maendeleo wa ZADEP wa 2021-26 kuwa yatakuwa yanatekelezwa kwa njia ambayo ya ukuaji mzuri unaozingatia mazingira, kwa njia ambayo ukuaji mzuri au uzalishaji mzuri ambao unazingatia usimamizi bora wa taka.
Oliver Gabriel ni mwakilishi wa taasisi ya PetPro ambayo inashughulika na uchakataji wa taka za plastiki na baadaye hutumika kwa ajili ya kutengeneza vitu mbalimbali.
PetPro ni shirika linalosimamia wajibu wa ziada wa mzalishaji, na tuko chini ya makampuni 8 ambayo product zake ziko kwenye chupa ya plastiki ambayo inaitwa PET, ambayo hiyo chupa unaweza kuweka soda, maji na juisi. Kulingana na kwamba hiyo chupa ya plastiki ina thamani, hiyo chupa inaweza kuwa inakusanywa na inaweza kuwa recycled ukapata vitu mbalimbali kama maduveti, nguo pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana kutoka na hiyo. Sasa kwa jamii ya sasa hivi au kulingana na kwamba tunasimamia kwamba mazingira yanatakiwa yawe safi. Kwa hiyo kuna vijana wengi sana ambao wanafanya hiyo kazi. Kwa hiyo tunasimamia waste pickers ambao ni wale waokota taka, mtu wa kati ambao ni collector pamoja na mchakataji. Kwa hiyo kwa data ya kawaida, ni data ya haraka haraka, waste pickers wako zaidi ya 3,000 ambao wanajipatia mahitaji yao ya kila siku. Kwa hiyo hiyo ni ajira, ni fursa kwa ajili ya vijana kuweza kupata ajira, wakaweza kukusanya chupa za plastiki na wakaweza kuuza.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Waajiri Zanzibar ZANEMA, Hamisi Salim Ali, ambao ndio waandaaji wa warsha hii na wafadhili kutoka Danish Industry, wanaelezea malengo ya kuwepo kwa mafunzo hayo kwa wadau wa mazingira.
Uajiri ndiyo sekta kubwa sana inayotegemewa katika kukuza uchumi wa taifa, kwa sababu tunashughulikia waajiri wote katika private sector, Kwa ajili ya kulinda haki za waajiri na wale ambao wanaajiriwa. Ndio maana tumeandaa forum hii ya Blue Transition kwa ajili ya sababu mazingira, mara nyingi climate change, mazingira yameharibika sana. Sasa ili mazingira yameharibika, lazima tutafute njia za kuweza ku offset hizi challenges tufikie katika ule uchumi wa buluu ambao tunaohitaji. Na vile vile kuhusu waste management ni kuhakikisha kwamba takataka zote sisi kama ZANEMA tunashirikiana, tunawashauri wadau ili kwamba takataka zisiwe tena kuwa ni taka, iwe ni fedha. Ndio maana tukaandaa, ndio madhumuni hasa ya forum hii ambayo tumeandaa hapa leo.
What we're doing today, we are validating the green transition and waste management policy. This is a policy that will also help the existing initiative under Zanzibar's Blue Economy strategy. We want employers to step up and take responsibility in the green transition on the island. And with that, we are talking sustainable waste management, we are talking skills development, we are talking renewable energy. We want to make sure that Zanzibar is a place also in the future where sustainable tourism can happen. So that's why we are calling on not only the employers today, but also the Environmental Authority of Zanzibar. They're with us today, the Tourist Board, and members across the board from ZANEMA to help us in this. That's the purpose of today's forum.
Kutokana na malengo na mikakati inayoendelea kufanywa na serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi, ni wazi kuwa jamii itapata mwamko wa kuzitunza taka ili kuhakikisha zinakuwa katika kiwango bora kinachohitajika. Safia Hussein, ASAM Online TV.